Rais wa Marekani Donald Trump amesema mgogoro kati ya Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Congo ni tatizo kubwa sana. Trump amebainisha hilo Alhamisi Januari 30, 2025 akijibu swali la mwandishi aliyemuuliza kuhusu kinachoendelea baina ya Rwanda na DRC wakati wa mkutano na waandishi wa habari kuhusu ajali ya ndege iliyotokea jijini Washington. Nanukuu, "Unaniuliza swali kuhusu Rwanda, ni tatizo kubwa sana, nakubali, lakini sidhani kama inafaa kwa sasa kulizungumzia, lakini ni tatizo kubwa sana," amesema Trump, mwisho wa kunukuu. Mgogoro kati ya Rwanda na DRC ni mzozo wa muda mrefu unaohusisha masuala ya kisiasa, kiusalama na kijamii. Migogoro hii imechochewa na historia ya vita, makundi ya waasi na mvutano wa kisiasa kati ya nchi hizo mbili. Katika hatua nyingine, kiongozi wa waasi ambaye wapiganaji wake wameiteka Goma, mji mkubwa zaidi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ameapa kuendelea na mashambulizi hadi mji mkuu wa taifa hilo, Kinshasa. Corneille Nangaa ambaye anaongoza muungano wa makundi ya waasi ambayo yanajumuisha M23 amenukuliwa akisema lengo lao kuu ni kuipindua serikali ya Rais Felix Tshisekedi. Taarifa za vyombo vya habari ambazo hazijathibitishwa zinasema waasi hao kwa sasa wanasonga mbele kuelekea Bukavu, jiji la pili kwa ukubwa katika eneo la mashariki lenye utajiri wa madini, licha ya wito wa kimataifa wa kusitisha mapigano. Katika hotuba ya televisheni ya baada ya kuanguka kwa Goma, Rais Tshisekedi alisema namnukuu, "Mwitikio wa nguvu na ulioratibiwa ulikuwa unaendelea ili kutwaa tena eneo hilo kutoka kwa waasi. Tunawahakikishia jambo moja, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo haitaruhusu kufedheheshwa au kupondwa. Tutapigana na tutashinda," alisema Jumatano hii. Mapigano hayo yamewalazimu takriban watu 500,000 kuondoka kwenye makazi yao na kuzidisha hali mbaya ya kibinadamu kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa. Jana Alhamisi, Nangaa aliwatambulisha waasi hao kama wasimamizi wapya wa mji wa Goma, akiwaambia waandishi wa habari kwamba ndio wamekita mizizi katika eneo hilo. Tangu mapigano hayo yalipoongezeka wiki iliyopita, umeme ulikatika na usambazaji wa maji ulikuwa wa shida na chakula kikiwa kichache, kwa mujibu wa ripoti za BBC. Kauli ya kiongozi huyo wa waasi imetolewa baada ya Rais Felix Tshisekedi kuahidi kuwa vikosi vyake vitaendeleza mapigano, huku akitoa kauli hiyo alipohutubia umma wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo siku ya Jumatano. Kwa mujibu wa shirika la habari la AFP, waasi wa M23 baada ya kuiteka Goma tayari wameanza kujitanua kuelekea Kivu Kaskazini kwenda jimbo la Kivu Kusini. Mapigano ya kundi la M23 dhidi ya jeshi la DRC la FARDC eneo la Goma yamesababisha vifo vya watu zaidi ya 100 huku zaidi ya 1,000 wakijeruhiwa na makumi ya maelfu wakiyakimbia makazi yao kutafuta hifadhi eneo lenye amani. Tayari waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa Jean-Noel Barrot amewasili Alhamisi Januari 30, 2025 nchini DRC kwa lengo la kukutana na Rais Felix Tshisekedi. Wakati huo huo, Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwenyekiti wa asasi ya siasa, ulinzi na usalama ya Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC amewasili jijini Harare nchini Zimbabwe kwa ajili ya ziara ya kikazi ya siku moja. Rais Samia akiwa Zimbabwe atashiriki mkutano wa dharura wa wakuu wa nchi na serikali wa SADC ulioitishwa kwa lengo la kujadili hali ya ulinzi na usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Mkutano huo utaongozwa na Rais wa Zimbabwe ambaye ni mwenyekiti wa SADC Dr. Emmanuel Mnangagwa. Mkutano huo unafanyika kufuatia mkutano wa dharura wa utatu wa wakuu wa nchi na serikali wa asasi ya siasa, ulinzi na usalama SADC Organ Troika, nchi zinazochangia askari katika misheni ya SADC nchini DRC, yani SAMI DRC, uliofanyika Januari 28, 2025 kutoka na maazimio ambayo kwa namna moja ama nyingine hayajatekelezwa. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital, tutakusogezea kila updates inayojiri kuhusiana na fukuto ama mzozo unaoendelea nchini DRC kati ya waasi wa M23 dhidi ya jeshi la serikali la nchi hiyo. Jina langu ni Mgongo Kaitira.